Saa 11 alfajiri, kijiji cha Kwamnyani kilikuwa bado kimefunikwa na giza nene na baridi ya mwezi Juni. JANETH ni binti wa miaka 16. Alikuwa amelala kwenye kile kimkeka kilichochakaa pembeni ya jiko. Usingizi wake mzito ulikatishwa na ndoo ya maji baridi yaliyomwagwa usoni mwake. "Amka wewe mbwa, unafikiri hapa ni hotel?" Sauti ya Bi Shuja, mama yake wa kambo, ilipasua ukimya kama radi. JANETH alikurupuka akitetemeka huku maji yanamtiririka mwilini. Kabla hata hajayapangusa, JANETH alikabidhiwa madumu 4 ya lita 20. "Mto uko mbali na nahitaji maji ya kumpikia chai mwanangu. Ukichelewa utajua kwa nini kuku haruki." Bi Shuja alimfokea huku akijinyoosha. JANETH akiwa na tumbo tupu tangu usiku uliopita, alibeba madumu yale na kuelekea mtoni, umbali wa kilomita 3. Miguu yake ilipasuliwa na miiba iliyojaa njia ya panya. JANETH aliporudi mtoni, alimkuta binti wa Bi Shuja, Rehema, akiwa ameketi mezani anakula andazi la moto na chai ya maziwa. JANETH alimeza mate. Alijaribu kusogea jikoni ili apate hata masalia ya ukoko, lakini Bi Shuja alimzuia kwa kumsukuma pembeni. "Hiyo chai ni kwa ajili ya watu wanaosoma, sio mzigo kama wewe. Nenda kafue nguo zote za Rehema, kisha ukasafishe banda la nguruwe." Mzee Juma, baba mzazi wa JANETH, alitoka chumbani kwake akiwa amevaa vizuri kuelekea shambani. JANETH alimkimbilia. "Baba, tangu jana sijala na mama amenimwagia maji." Mzee Juma alimtazama JANETH kwa dharau na kumwangalia mke wake Bi Shuja ambaye alianza kulia machozi ya mamba. "Mume wangu, huyu mtoto ananisingizia, anataka unichukie ili atawale nyumba yangu." Bi Shuja alijifanya mnyonge. Mzee Juma bila hata kusikia upande wa JANETH alivua mkanda wake wa ngozi. "Wewe mtoto ni muongo sana, unataka kuvunja ndoa yangu kwa majungu yako." Alimtandika JANETH viboko vitatu vizito vya mgongoni. JANETH alianguka chini akilia, si kwa maumivu ya mkanda, bali ni kwa maumivu ya moyo kuona baba yake mzazi amekuwa adui yake namba moja. Wiki moja baadaye, Bi Shuja alimruhusu JANETH na Rehema waende msituni kukata kuni. "JANETH, hakikisha unakata kuni nyingi. Rehema yeye hatabeba nyingi kwa sababu anaumwa kichwa," Bi Shuja aliagiza. Walipofika katikati ya msitu mnene wa kijiji, Rehema alijifanya anataka kujisaidia. Alimwambia JANETH asogee mbele kidogo. JANETH alipotembea hatua kadhaa, Rehema aligeuza mwelekeo na kukimbilia kijijini, akimwacha JANETH peke yake katika pori la wanyama wakali. Jua lilianza kuzama, giza likaanza kutanda misituni. JANETH alipiga yowe, lakini hakuna aliyemsikia. Alianza kutetemeka akisikia sauti za fisi kwa mbali. Alilazimika kupanda juu ya mti wa mwembe na kulala huko usiku kucha akilia na kumuita mama yake mzazi ambaye hata hamjui. "Mama, uko wapi? Mbona uliniacha kwenye mikono ya watesi hawa?" Asubuhi na mapema JANETH aliporudi nyumbani, alikuwa amechakana kuchubuka na kuchoka sana. Alimkuta baba yake na wanakijiji wachache. Bi Shuja alikuwa akipiga kelele, "Huyu binti ni muhuni, alimtoroka mwenzie msituni akaenda kukutana na wanaume. Tazama anavyoonekana." Mzee Juma alikuwa na hasira kiasi cha kutoa upofu. Hakutaka hata kumsikiliza JANETH aliyetaka kujielezea jinsi alivyotelekezwa.
Siku tatu baadaye, JANETH alikuwa anafua nguo kando ya mto wa kijiji uliokuwa na kina kirefu. Bishuja alifika kimya kimya akiwa na dumu la maji. Alipogundua hakuna mtu anayemtazama, alimkaribia JANETH na kumsukuma kwa nguvu zote kuelekea kwenye maji yaliyokuwa yanakwenda kasi. "Kafie mbali nyoka wewe," Bishuja alinong'ona huku akitazama JANETH anavyotaka kuzama. JANETH alipambana na maji, akanywa maji mengi na kujaribu na karibu apoteze fahamu. Lakini mkono wake ulinasa kwenye mzizi wa mti mkubwa uliokuwa kando ya mto. Alijivuta kwa mbinde na kutoka nje akiwa anahema. Alikaa hapo saa 2 akitafakari. Aligundua kuwa nyumbani kule hakuna tena upendo, bali kuna kifo kinamsubiri. Akiwa ameloa na kutetemeka, JANETH aliangalia upande wa barabara inayoelekea mjini na kusema, "Lazima nimtafute mama yangu, hata kama ni kaburini." JANETH alirudi nyumbani usiku ule kimya kimya, mwili wake ukiwa bado unatetemeka kwa maji baridi ya mto. Hakuingia ndani, alielekea moja kwa moja jikoni. Alichukua kanga yake moja ya zamani iliyokuwa na matundu, akaifunga vizuri kiunoni na kuchukua kijisumni cha fedha alichokuwa amekihifadhi chini ya jiwe la jiko kwa miezi mingi. "Nikiendelea kubaki hapa, Bishuja ataniua," alinong'ona kwa sauti ya kukata tamaa. Kabla ya kuondoka, alichukua mkaa na kuandika maneno machache kwenye ukuta wa jiko uliokuwa na masizi. "Baba, asante kwa kunikataa na kwenda kumtafuta mama anayenipenda." Machozi yalidondoka kwenye mashavu yake yaliyokauka kwa njaa. Bila kuangalia nyuma, JANETH alitoka nje ya ua ya nyumba yao na kuanza kukimbia kuelekea njia inayoelekea barabara kuu, huku mbwa wa kijiji wakimtolea sauti za kutisha. Asubuhi na mapema, Bishuja aliamka na kukuta mlango wa jiko uko wazi. Alipoona maandishi yale ukutani, badala ya kushtuka, alicheka kicheko cha kishirikina. "Unamtafuta mama yako? Hutafika hata kilomita 10. Alijua fika kuwa amewatuma vijana wahuni wa kijijini wakiongozwa na kijana mmoja mkatili anayeitwa Sudi kumlinda JANETH asivuke mipaka ya kijiji ili asije akatoa siri za unyanyasaji aliyokuwa anafanyiwa. JANETH alikuwa anatembea kwa kujificha kwenye vichaka akiepuka njia kuu. Lakini Sudi na wenzake wawili walikuwa tayari wameshapata taarifa kuwa binti huyo ameonekana akielekea mtoni. Walikuwa na pikipiki chakavu iliyokuwa inatoa moshi mzito. "Tukimkamata tutamrudisha kwa Bishuja, lakini kabla ya hapo lazima tujiripe ujira wetu," Sudi alisema huku akitafuna jani la kijani kwa dharau. JANETH alifika kando ya mto mpana uliotenganisha kijiji cha kwa Mnyani na wilaya nyingine. Ili afike barabara kuu ya kwenda Dar es Salaam, alipaswa kusubiri mtumbwi wa kuvusha watu. Alijificha nyuma ya mti wa mbuyu akisali kimoyomoyo. "Mungu nisaidie nivuke, nikaanze maisha mapya." Lakini kabla hajaona mtumbwi, alisikia mlio wa pikipiki ukizimwa taratibu karibu naye. "Unakwenda wapi mrembo?" Sauti ya Sudi ilimfanya JANETH asisimke nywele za mwili. Alijaribu kukimbia kuelekea majini, lakini vijana wale wawili walimuwahi na kumshika mkono. JANETH alipiga yowe, akapiga mateke kuomba msaada, lakini eneo lile lilikuwa kimya kabisa. "Mama wa kambo amesema tukurudishe, lakini amesema tunaweza kufanya chochote tukitaka," Sudi alicheka huku akimvuta JANETH kuelekea kwenye kichaka cha karibu.
Katika kipande hiki cha kusikitisha, JANETH alipitia unyama ambao hakuwahi kufikiria. Licha ya kulia na kuwashawishi kuwa yeye ni mdogo na hana hatia, vijana wale watatu walimfanyia ukatili wa kumbaka kwa zamu. Sauti ya JANETH ilitoweka na kupiga kelele kwa kupiga kelele mpaka kupoteza sauti. Walimwacha hapo akiwa amechanika, mwili ukiwa umejaa damu na michubuko, huku akimcheka na kumpokonya kile kijisumni cha fedha alichokuwa amebeba. "Mwacheni hapo, hawezi kufika popote huyu," Sudi alisema huku akiondoka na pikipiki yao. JANETH alibaki amelala kwenye udongo ule unyevu kando ya mto. Alitamani kufa. Alitazama anga na kuona mawingu yakitanda. Alijiona kama takataka iliyotupwa. Alijaribu kuinuka, lakini maumivu makali ya sehemu zake za siri na njaa vilimfanya aanguke tena na kupoteza fahamu kwa muda. Baada ya saa kadhaa, Mzee Mvua, mkulima mmoja ambaye alikuwa anatoka shambani kwake na baiskeli iliyosheheni magunia, alimuona JANETH. Alishtuka kuona binti mdogo akiwa katika hali ile ya kusononesha. "Mwanangu, nini kimekusibu?" Mzee huyo alitoa shuka lake la Masai na kumfunika JANETH. Alimpa maji kidogo ya kunywa na kumsaidia kuketi. JANETH hakuweza kuongea. Machozi tu ndiyo yalikuwa raha yake. Mzee Mvua alijua kuwa kumrudisha JANETH kijijini atakuwa amemrudisha kwenye mdomo wa simba. "Mwanangu, hapa si salama kwako. Kuna gari ya mkaa inaelekea Dar es Salaam usiku huu. Nitazungumza na dereva akufiche nyuma ya magunia." Mzee huyo alimsaidia JANETH kumpandisha kwenye gari lile la tani 7. JANETH alijikunyata katikati ya magunia ya mkaa. Giza lilikuwa limeanza kuingia. Safari ya kuelekea jiji la Dar es Salaam ilianza, huku moyo wake ukiwa umebeba majeraha yasiyopona. Gari la mkaa liliendelea kurindima usiku kucha. JANETH alikuwa amejikunyata katikati ya magunia, vumbi jeusi la mkaa likitapakaa usoni mwake na kwenye nguo zake zilizopasuka. Kila gari lilipopita kwenye shimo, maumivu makali ya mwilini mwake kutokana na ukatili wa vijana wa Sudi yalimkumbusha kuwa maisha yake yamebadilika milele. Alitazama nyota kupitia mwanya mdogo wa turubai, akijiuliza kwamba bado Mungu anamuona. Kulipokucha, harufu ya bahari na kelele za magari makubwa viliashiria kuwa tumefika Dar es Salaam. JANETH alichungulia na kuona majengo marefu ambayo hakuwahi kuyashuhudia maishani mwake. Dereva alisimamisha gari pembeni ya soko la Tandika na kusema kwa sauti ya mkato, "Shuka haraka binti, hapa ndipo mwisho wa safari yangu. Jifiche usionekane na polisi." JANETH alishuka akiwa anayumbayumba, miguu yake imekufa ganzi. JANETH alijikuta katikati ya umati wa watu wanaokimbizana, na kila aliyempa salamu au kumwomba msaada alimtolea macho ya dharau. "Ona huyu mchafu ametokea wapi?" Watu walinong'ona. Alijisikia mnyonge na mchafu sana. Vumbi la mkaa liliungana na machozi yake na kutengeneza mistari meusi mashavuni mwake. Njaa ilimkata kama kisu tumboni, lakini hakuwa hata na senti moja. Giza liliingia tena. JANETH alijikuta katika safu za maduka yaliyofungwa maeneo ya Kariakoo. Alitafuta pembe moja yenye giza na kulala kwenye sakafu ya zege iliyokuwa na baridi kali. Hakuwa na shuka wala kanga ya kujifunika. Alijikunyata kama mtoto mchanga akitetemeka huku anasikiliza sauti za panya wakubwa waliokuwa wakipita karibu naye.
Usingizi haukuja. Hofu ya kukamatwa au kufanyiwa ukatili tena ilitawala akili yake. Asubuhi iliyofuata, Janet akiwa ameketi kando ya barabara akihema kwa udhaifu, gari moja ya kifahari ilisimama mbele yake. Alitoka mwanamke mmoja aliyepaka manukato makali, amevaa miwani meusi na nguo za gharama. Huyo alikuwa Madam Zari, shangingi la mjini. Alimkaribia Janet na kutabasamu, tabasamu ambalo Janet alifikiria ni la upendo. Binti mrembo kama wewe unalala vipi barabarani? Njoo nikupe maisha mazuri, Madam Zari alisema. Madam Zari alimshika Janet mkono kwa huruma ya bandia. Janet kwa kukata tamaa na kutaka hifadhi, aliamini kuwa huyu ndiye mama aliyekuwa akimtafuta. Si mama mzazi, bali ni mama wa kumstiri. Nitakulisha, nitakuvisha na utakaa kwenye nyumba nzuri, Madam Zari aliahidi. Janet alipanda kwenye gari lile la kifahari akielekea kwenye nyumba iliyozungukwa na ukuta ndefu na nyaya za umeme. Walipofika, Janet alipelekwa bafuni na kuoshwa na sabuni zenye harufu nzuri. Madam Zari akampeleka kwenye kutengeneza nywele saluni, ambapo Janet alisukwa mtindo wa kisasa na kupakwa vipodozi. Alipewa nguo fupi za kubana ambazo hakuwahi kuzivaa kijijini. Janet alijitazama kwenye kioo na karibu asijitambue. Alikuwa ni mrembo wa ajabu, lakini machoni mwake kulikuwa na huzuni iliyofichika. Furaha ya Janet ilidumu kwa saa chache tu. Usiku ulipoingia, Madam Zari alimuingiza Janet kwenye chumba kilichokuwa na wanaume kadhaa waliokuwa wakinywa pombe. Kuanzia leo, hapa ndipo kazini kwako na hawa ndio wateja wako. Hakikisha unawafurahisha ili nipate pesa niliyokutolea, Madam Zari alisema kwa sauti ya amri na ya ukali. Janet alishtuka. Alikuwa ameuza uhuru wake bila kujua. Janet alijaribu kukataa na kutoroka, lakini milango yote ilikuwa imefungwa kwa kufuli kubwa. Ukijaribu kutoroka, nitakuua na nitakutupa baharini, Madam Zari alimtisha huku akimpiga kofi zito. Janet alijikuta akilazimishwa kuingia kwenye biashara haramu ya kuuza mwili wake kwa wanaume tofauti kila siku. Maisha yake yakawa na mzunguko wa kilio, maumivu na udhalilishaji wa kijinsia. Baada ya miezi miwili ya mateso, Janet alianza kujihisi vibaya. Kila asubuhi alikuwa akiamka anahisi kichefuchefu na kizunguzungu kikali. Alikuwa dhaifu na hakuweza tena kuhudumia wateja wa Madam Zari. Alijua fika moyoni mwake kuwa ukatili aliofanyiwa kule mtoni kijijini au hapa mjini ulikuwa umeacha tunda la uchungu tumboni mwake. Janet alikuwa mjamzito na alijua Madam Zari hatakubali hali hiyo. Janet alipomwambia Madam Zari kuwa anahisi ana mimba, Madam Zari aliluka kwa hasira kama mtu aliyemwagia maji ya moto. Mimba? Unajua gharama niliyotumia kukuleta hapa na kukutengeneza? Alifoka huku akimnasa kofi. Kwake Janet hakuwa binadamu, bali alikuwa bidhaa inayomuingizia pesa. Mimba ilimaanisha kupungua kwa wateja na hasara ya biashara yake haramu. Bila kumwonea huruma Janet alikuwa akilia. Madam Zari alimvuta na kumtupa kwenye gari usiku wa manane. Walielekea katika chumba kimoja kichafu nyuma ya uchochoro kule Manzese. Huko daktari mmoja feki alikuwa anasubiri kutoa mimba.
Na alikuwa anamtoa mimba ile kwa nguvu Janet. Janet alijaribu kuomba asifanyiwe hivyo, lakini Madam Zari alimshika mkono kwa nguvu. "Nyamaza, hiki ndicho unachostahili," alisisitiza Madam Zari. Zoezi lile lilikuwa ni la kinyama sana. Janet alipiga kelele mpaka sauti ikamwisha. Zana zisizo safi zilitumika kumsababishia Janet kuvuja damu nyingi kupita kiasi. Baada ya kumaliza, yule daktari fake alishtuka na kuona hali ya Janet imezidi kuwa mbaya. "Huyu binti anakufa, mtoe hapa haraka," daktari alisema kwa hofu. Madam Zari akihofia polisi alimbeba Janet aliyekuwa amerejea kama gunia la mchele na kumrudisha nyumbani kwake. Janet alilazwa kwenye chumba chake akiwa hajitambui. Homa kali ilimpanda mwilini mwake na mwili wake ukawa wa moto kama mkaa. Alikuwa anaweweseka akitaja jina la baba yake na kulia akimwomba mama yake amtokezee. Madam Zari akiona Janet anafia mikononi mwake, alianza kupata hofu na roho yake iliamua kuanza kumhudumia mwenyewe kwa siri ili asijulikane na majirani. Siku ya tatu, Janet alikuwa bado hawezi hata kujiinua. Madam Zari alileta beseni la maji ya vuguvugu ili amfute mwilini mwake na kumwogesha. Alimvua Janet nguo zake zote zilizokuwa zimeloa jasho na damu. Wakati akimgeuza ili amfute mgongo, Janet alitoa mlio wa maumivu makali. Madam Zari alitoa kitambaa chake chini ghafla, mikono yake ikaanza kutetemeka. Katikati ya mgongo wa Janet kulikuwa na alama ya kuzaliwa. Katikati ya mgongo wa Janet kulikuwa na alama ya kuzaliwa yenye umbo kama nyota ndogo ya kahawia. Madam Zari alihisi kama umeme umepita mwilini mwake. Alisogea karibu na kushika ile alama kwa vidole vyake vilivyotetemeka. "Haiwezekani, haiwezekani," alinong'ona, na alikumbuka miaka 14 iliyopita kule kijijini kwa Mnyani, wakati alipomtelekeza mwanawe wa miaka 2 kwa Mzee Juma ili akatafute maisha mjini. Mtoto huyo alikuwa na alama hiyo hiyo. Madam Zari alikimbia chumbani kwake na kutoa picha moja ya zamani iliyokuwa imechakaa. Ilikuwa ni picha yenye mtoto wa mchanga. Alilinganisha ile alama. Hakuwa na mashaka kwamba huyo ni binti yake aliyekuwa anamuuza kwa wanaume. Binti alikuwa anamtoa mimba na kumpiga alikuwa ni mwanaye wa damu, Janet. "Mungu wangu, nimefanya nini?" Madam Zari alianguka chini na kuanza kupiga yowe la majuto. Madam Zari alirudi chumbani kwa Janet na kuanza kumbusu binti yake huku akilia kwa sauti ya kukata tamaa. "Mwanangu Janet, ni mimi mama yako. Unisamehe Janet." Janet alifungua macho kidogo akimtazama yule mwanamke aliyekuwa anamtesa akilia kama mwenda wazimu. Janet hakuwa na nguvu ya kuongea, lakini macho yake yalionyesha kutokuelewa kinachoendelea. Licha ya Madam Zari kuleta madaktari bingwa na kununua madawa ya gharama ili kumwokoa Janet, hali ya binti hiyo ilibaki kuwa tete. Janet alikuwa anapitia mapambano ya roho na mwili. Kila mara Madam Zari alipojaribu kumshika Janet, Janet alijikuta anapata picha ya maumivu aliyoyapata wakati wa kutoa mimba. Chuki ilianza kuota ndani ya moyo wake hata kabla hajapata nguvu za kusimama. Baada ya wiki 2, Janet alipata nguvu kidogo hata ya kuketi. Madam Zari alimletea chakula kizuri na kumweleza ukweli wote, jinsi alivyomtelekeza kijijini na jinsi alivyomtambua. Janet alitazama kwa macho makavu, kisha akasukuma sahani ya chakula pembeni. Mama mzazi hamlindi mwanaye?
Wewe umenifanya mtumwa, umeniulia mwanangu na umenidhalilisha. Wewe ni adui yangu mkubwa kuliko hata mama wa kambo. Licha ya Madam Zari kujaribu kumtuliza Janet kwa kumpa fedha na kumwomba msamaha kila dakika, Janet aliona ile nyumba kama kaburi ya roho yake. Usiku mmoja, baada ya kupata nguvu kidogo, Janet alijifunga kanga yake na kuchukua jozi moja ya nguo za kawaida. Alisubiri Madam Zari alale akiwa amelewa mvinyo wa majuto, kisha akapanda ukuta wa nyuma na kuruka nje. Afadhali nife njaa barabarani kuliko kula mkate wa damu yangu, alinong'ona. Janet alijikuta tena mitaani, lakini safari hii alikuwa na uzoefu wa machungu ya jiji. Alijifunza kujificha kwenye majengo yaliyojengwa ili kukwepa doria za usiku. Alianza kuomba kazi ndogo ndogo za kuosha vyombo kwenye migahawa ya mama ntilie ili apate chakula cha kula mchana. Mwili wake ulikuwa bado dhaifu, lakini nia yake ilikuwa na nguvu kuliko chuma. Siku moja akiwa ameketi karibu na lango ya hospitali ya taifa ya Mtakatifu Luka, Janet aliona tangazo dogo kwenye ubao. Anahitajika kijana wa kufanya usafi, mwaminifu na mwenye bidii. Janet hakusita. Aliingia ndani akiwa na nguo zake zilizopauka lakini safi. Moyo wake ulikuwa unadunda sana, akijua kuwa hapo ndipo hatima yake inaweza kubadilika. Msimamizi wa usafi, bwana mmoja mkali anayeitwa Mzee Kazi, alimtazama Janet kuanzia miguuni mpaka kichwani. Wewe binti mdogo hivi, utaweza kudeki hospitali yote hii? Hapa hatutaki mchezo. Janet alipiga magoti na kusema, nipe nafasi moja tu bosi, nitafanya kazi kama sitaiona kesho. Kwa kuonewa huruma, alipewa sare ya kijani na kuanza kazi saa hiyo hiyo. Janet alifanya kazi kwa bidii ya ajabu. Alikuwa akisugua sakafu mpaka inang'aa kama kioo. Alikuwa wa kwanza kufika na wa mwisho kuondoka. Wagonjwa walimpenda kwa sababu alikuwa anawajulia hali kwa tabasamu, licha ya yeye mwenyewe kubeba siri ya majeraha makubwa ya kubakwa na kutoa mimba. Hospitali ikawa kama nyumba yake na kimbilio lake. Dr. Raymond, daktari bingwa wa upasuaji na mmiliki mshiriki wa hospitali hiyo, alikuwa na utaratibu wa kupita hodini kila saa 12 asubuhi. Na kila siku alimkuta binti yule yule akisugua korido kwa umakini mkubwa. Alivutiwa na nidhamu yake. Siku moja Raymond alidondosha faili la mgonjwa kwa bahati mbaya. Janet akaliokota na kumkabidhi kwa heshima bila kusema neno. Raymond aligundua kuwa binti huyu ana kitu cha kipekee machoni mwake, huzuni iliyochanganyika na hekima. Siku iliyofuata, Dr. Raymond alimsimamisha Janet. Binti, nimekuwa nakuona hapa miezi 3 sasa. Mbona husemi na mtu? Na kwa nini hauko shule wakati huu? Janet alitetemeka. Hakuzoea kuulizwa maswali ya watu wakubwa. Alishusha macho chini na kusema, shule ni kwa ajili ya wenye wazazi daktari. Mimi nina mikono yangu tu. Jibu lile lilimchoma Raymond moyoni. Dr. Raymond alifanya uchunguzi na kujua kwamba Janet anaishi kwenye chumba kidogo cha kupanga kule Uswahilini. Aliamua kumsaidia, si kwa kumrudisha shule ya msingi, bali ni kwa kumlipia kozi fupi ya uuguzi, ya unesi na kumpandisha cheo hospitalini hapo. Janet hakuamini macho yake. Alilia kwa furaha akijua kuwa Mungu ameanza kumfuta machozi kupitia mikono ya daktari huyo kijana. Baada ya mwaka mmoja, Janet alikuwa amebadilika. Alikuwa ni msaidizi wa uuguzi mwenye weledi. Uzuri wake uliokuwa umefifia kijijini sasa ulichanua upya. Raymond alijikuta anampenda Janet si kwa huruma tena, bali ni kwa mapenzi ya kweli. Siku moja baada ya zamu ya usiku, Raymond alimkaribisha Janet chakula cha jioni na kumwelezea hisia zake. Janet, nataka uwe mke wangu. Nataka tulinde maisha ya watu pamoja. Janet alikubali. Harusi yao ilikuwa ya kifahari sana na ilihudhuriwa na watu mashuhuri wa jijini Dar es Salaam. JANETH alivalia shara jeupe akionekana kama malkia, lakini moyoni mwake alikuwa na kiapo kimoja: sitasahau walionitesa. Akiwa amesimama mbele ya kioo siku ya harusi yake, alikumbuka alama ya nyota ya mgongoni mwake na kuamua sasa wakati wa kulipa kisasi kwa mama yake mzazi na kuanza safari ya haki ulikuwa umewadia. Sasa JANETH si yule msichana mchafu wa gari la mkaa. Sasa anaishi katika jumba la kifahari maeneo ya Masaki akiwa mke wa Dr. Raymond. Ana magari na watumishi, lakini kila anapojitazama kwenye kioo na kuona alama ya nyota mgongoni, anazikumbuka kuta za nyumba ya Madam Zari. Alijua kuwa hawezi kuwa na amani ya kweli mpaka haki itendeke. JANETH alimwelezea mumewe Dr. Raymond ukweli wote kuhusu Madam Zari na biashara yake ya kuuza mabinti. Raymond alishtuka. Hakuamini kuwa mwanamke huyo mkatili ndiye mama mzazi wa JANETH. JANETH, sheria lazima ichukue mkondo wake. Huwezi kuishi kwa hofu, Raymond alisema. Waliamua kuwasiliana na kikosi maalum cha polisi cha kupambana na biashara za binadamu. JANETH alikubali kuwa chambo. Alimtumia ujumbe Madam Zari akijifanya anataka kuonana naye ili wasameheane. Madam Zari alifikiri amepata fursa ya kupata pesa kutoka kwa binti yake tajiri. Alifika kwenye hoteli moja ya kifahari. Hakuwahi kujua kuwa kila kona ya hoteli ile ilikuwa imezingirwa na polisi waliovalia kiraia. Madam Zari alipofika na kuanza kujitetea kwa maneno matamu, polisi walijitokeza na kumtia pingu. Zari, unakamatwa kwa kosa la kusafirisha binadamu na kuendesha biashara ya ukahaba na kutoa mimba kinyume cha sheria, afisa wa polisi alisema. JANETH alisimama mbele yake. Macho yake yalikuwa makavu. Madam Zari alipiga yowe. JANETH, JANETH, mimi mama yako. JANETH akajibu, mama hamuuzi mwanae, mama anamlinda mwanae. Acha sheria ikulee sasa. Siku chache baada ya Madam Zari kufungwa, JANETH alikuwa kazini hospitalini kwake. Sasa akiwa kama msimamizi wa utawala. Akiwa anapitia mapokezi, aliona umati wa watu umemzunguka mwanamke mmoja alionekana kuwa mahututi, akisaidiwa na mzee mmoja aliyechoka sana na kijana mmoja wa kike. Sauti za watu wale zilikuwa na lafudhi ya watu wa kijiji cha kwa Mnyani. JANETH alisimama ghafla, moyo wake ulipiga kasi. Yule mzee alikuwa ni Mzee Juma, baba yake mzazi. Alikuwa amezeeka sana na nguo zake zimechakaa, macho yake yamejaa upofu wa huzuni. Hakumtambua JANETH mara moja kutokana na unadhifu wake na urembo wake. Tunaomba msaada mama, mke wangu anakufa, hatuna pesa za vipimo, Mzee Juma alikuwa akimlilia nesi wa mapokezi. JANETH alimsogelea yule mgonjwa aliyekuwa kwenye machela. Alikuwa ni Bishuja, yule mama wa kambo aliyemnyima chakula na kumtupa mtoni. Alikuwa amekonda kiasi cha kubaki mifupa. Tumbo lake limevimba kwa kansa na uso wake umejaa vidonda. Rehema, binti yake ambaye zamani alikuwa akimringia JANETH, sasa alikuwa mchafu na mwenye kukata tamaa. Rehema alimkazia macho JANETH. Aligundua alama ya nyuma ya sikio la JANETH na urembo wake wa asili. Baba, tazama, ni JANETH! Rehema alipiga kelele ya mshangao. Mzee Juma alipogeuka, alikutana na uso wa JANETH. Alijifunika uso wake kwa aibu, akishindwa hata kumtazama binti yake aliyemkataa na kumwita mwongo. Bishuja alifungua macho yake kwa shida, akitetemeka kwa hofu, akidhani anaona mzimu. Mwanangu JANETH, nisamehe, tulikukosea sana, Mzee Juma alilia huku akijaribu kushika miguu ya JANETH. Watu wa hospitalini walishangaa kuona mke wa bosi wao analiliwa na watu wa hali ya chini namna ile. JANETH alikumbuka fimbo za baba yake. Alikumbuka alitelekezwa msituni na alikumbuka ule ukatili wa vijana wa Sudi.
Ila alikaa kimya kwa dakika 5 ambazo zilionekana kama saa nzima. JANETH alivuta pumzi ndefu. Hakupiga kelele na wala hakuwatukana. Alimgeukia nesi na kusema, "Mpeleke mgonjwa huyu chumba cha dharura. Gharama zote nitazilipia mimi. Wape chakula na wape mahali pa kupumzika hawa wawili." Kisha akamgeukia baba yake. "Nitawasaidia mpone, lakini mkishapona mtarudi kijijini kwenu. Nyumba yangu haina nafasi ya watu waliojaribu kuua ndoto zangu." Bishuja alipelekwa moja kwa moja kwenye chumba cha upasuaji. Dr. Raymond akijua fika kuwa huyo ndiye mwanamke aliyemtesa mke wake, lakini alifanya kazi hiyo kwa weledi mkubwa wa kidaktari. JANETH alisimama nyuma ya kioo cha chumba cha upasuaji akimtazama mwanamke aliyewahi kusukuma kichwa chake mtoni akipambaniwa maisha yake na mumewe. Wakati wa upasuaji ukiendelea, Mzee Juma alikaa kwenye benchi la hospitali akitetemeka. JANETH alimletea kikombe cha chai na mkate, chakula kile kile alichonyimwa kijijini. Mzee Juma alishindwa hata kukipokea. "JANETH mwanangu, niliwezaje kuwa kipofu kiasi kile? Nilikutandika fimbo na kumlinda nyoka." Alitiririkwa na machozi ya majuto. Rehema ambaye zamani alikuwa akimfanya JANETH dhihaka, sasa alikuwa ameinama kwa unyonge. Alimwangalia JANETH na vazi lake la hariri, akakumbuka jinsi alivyomwacha JANETH msituni ili aliwe na wanyama. "JANETH, nisamehe. Maisha ya kijijini yamekuwa magumu sana, na mama alikuwa akituambia kwamba wewe ni laana, kumbe wewe ndiye baraka yetu pekee," alinong'ona kwa sauti ya chini. Baada ya saa 5, Bishuja alizinduka kutoka kwenye nusu kaputi. Macho yake yalikutana uso kwa uso na JANETH na JANETH alikuwa na uso wa utulivu. Bishuja alijaribu kugeuka kwa hofu akidhani kwamba JANETH amekuja kulipiza kisasi. "Usisumbuke mama wa kambo," JANETH alisema kwa sauti ya mamlaka lakini isiyo na kelele. "Uko salama. Mimi ndiye nimewezesha matibabu haya." Bishuja alilishwa supu ya kuku, chakula ambacho hakuwahi kumruhusu JANETH hata kunusa harufu yake. Kila kijiko alichokimeza alihisi kama shaba ya moto rohoni mwake. Alikumbuka jinsi alivyomwagia maji ya baridi JANETH alfajiri. "JANETH, heri ungeniacha nife. Wema wako unaniua kuliko hata kansa yangu," Bishuja alilia kwa uchungu wa ndani. Mzee Juma alimwomba JANETH arudi kijijini hata kwa siku moja ili wasafishe mbele ya wanakijiji waliokuwa wanadhani JANETH alikufa kwa uhuni. JANETH alimshika baba yake mkono na kumtazama machoni. "Baba, kijiji cha kwa Mnyani kilikufa ndani ya moyo wangu siku ulionipiga na kunifukuza. Siwezi kurudi mahali penye kumbukumbu za damu yangu." Baada ya wiki 2, Bishuja alipata nafuu na kuruhusiwa kutoka hospitalini. JANETH aliwaita ofisini kwake. Aliwakabidhi bahasha 3. "Hii ni nauli ya gari la starehe hadi kijijini. Hii ya pili ni fedha ya kuanzisha duka la mahitaji ili msiishi kwa dhuluma tena. Na hii bahasha ya mwisho, masharti yangu." JANETH aliwaambia, "Sitaki mnitafute tena na sitaki maisha yangu ya kifahari yaingiliane na maisha yenu ya kijijini. Nimewasamehe kwa ajili ya amani ya roho yangu na si kwa sababu ya kusahau ukatili wenu. Nendeni mkajenge maisha mapya na msifanyie watoto wengine yale mlionifanyia mimi." Gari la kifahari la hospitalini liliwapeleka mzee wa Juma na Bishuja pamoja na Rehema hadi stendi ya mabasi ya mikoani. Walipokuwa wakipanda basi, walitazama nje na kumwona JANETH amesimama kwa mbali, akiwapungia mkono wa kwaheri ya milele. Bishuja aliinama kwa aibu, akijua kuwa binti aliyemtupa mtoni ndiye amevunja sanda yake ya umauti. JANETH alirudi nyumbani kwake na kuketi kwenye bustani na mumewe Dr. Raymond. Alijihisi mwepesi kama unyoya.
Mizigo ya chuki dhidi ya mama wa kambo na hasira dhidi ya baba na uchungu wa Madam Zari vilikuwa vimeondoka. Alishika tumbo lake. Alikuwa na ujauzito mpya sasa wa miezi 3, zawadi yake ya ndoa. Safari imekwisha, Raymond alisema huku akitabasamu. Sasa maisha mapya tunayaanza.